Nyingine mnapoteza mkiwa nje na nyumbani, lakini ni mechi ambayo dakika 24 ambazo zilichezwa jana mmecheza tofauti sana na namna ambavyo mlimaliza kipindi cha kwanza hii leo. Mwalimu, pengine unafikiri zile dakika 24 ziliwapa ABC Stand United wapinzani wenu kuwajua namna ya kucheza na nyinyi pia?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini leo ni siku nyingine na ni wakati mwingine mechi imemaliziwa. Kwa hiyo vile performance tuliokuja nayo jana, kusema leo kweli kama wewe umeiona, mimi mwalimu lazima ndo nimeiona mwanzo kabisa kwamba leo hatukuwa vizuri kama jana, na hata wenyewe Stand jana hawakuwa vizuri kama leo. Kwa hiyo leo naweza nikasema wameamka vizuri na wamekuja na kile ambacho kuwa wamekifanya hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kimewasaidia hadi kuweza kupata lile goli. Baada ya kupata goli wakawa wanaweza kumaintain kulinda ile goli lao. Lakini kikubwa tu ni kilichobadili ni hiyo uchangamfu ambao kwa jana tulikuwa nao leo imekosekana. Kwa hiyo sasa inategemea muda wa mechi ambao kwa ulibadilika au namna gani. Wachezaji wameamka na tumeendelea na kikosi kile kile, huwezi kubadilisha. Kwa hiyo niseme weather ambayo kwa tumetumia leo mchana imeweza kutuathiri kidogo, maana tulicheza chini tofauti na jana.
Mwalimu, sisi huwa tunatazama sana performance, tunatazama sana matokeo zaidi, lakini nyinyi kwenu mnatazama performance oriented. Nini ambacho umekiona zaidi kwa wachezaji wako?
Kikubwa nimeona wanaweza kuhimili kudisplay, wanaweza kuhimili kukimbia, wanaweza kuhimili vitu vyote ambavyo kuwa unaweza kusema vinabeba fitness wanayo. Kwa hiyo kama unavyoona goli ndio limeamua mechi. Inawezekana ukasema sisi tumewini mechi, wao wamewini game. Umeona? Kwa hiyo tumegawana hivyo vipindi. Si kwenye game tumecheza, lakini sasa kwenye ligi natakiwa ni point. Kwa hiyo sisi point tumekosa, ni kitu ambacho kwa ndio tulikuwa tunakihitaji zaidi. Kwenye game haisaidii zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa tumekikosa na kinaweza kutugharimu, kwa maana huko mbele kama zitahitajika hizi point tunaweza kuzijutia. Lakini ndio mchezo umemalizika salama. Tumejifunza kitu cha kuweza kufanya katika mchezo unaofuata. Ina maana tutajiandaa kisaikolojia kwenda kufanya vizuri katika mchezo.
Championship League 2024 2025.